Kaunti ya Taita Taveta. Maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa Dawson Mwanyumba ulioko Wundanyi. Nyimbo na densi za kila aina zilisheheni.
Karibuni sana.
Na katika kaunti ya Kilifi kuliandaliwa hafla mbili sambamba. Moja iliongozwa na Kamishna Kutwa Olaka katika uwanja wa Karisa Maitha na mwingine uliongozwa na Gavana Amason Kingi katika eneo la Water Grounds. Katika kaunti ya Kajiado, wito wa amani na utangamano ulitolewa na wengi waliozungumza. Sherehe za hapa ziliongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku.
Ethnic communities in our country living in peace and cohesion as they eke out a living in an environment conducive for any enterprise to thrive.
Swala lilo hilo la amani wakati wa kampeni na wakati wa kupiga kura pia lilitiliwa mkazo katika kaunti ya Bungoma. Gavana Wycliffe Wangamati na kamishna wa kaunti waliongoza sherehe katika uwanja wa Nalondo ulioko Kabuchai.
Tunataka hizi kura zikuwe kura za amani.
Swala la uchaguzi wa amani vilevile liliangaziwa katika maadhimisho yaliyoandaliwa uwanjani Ndumberi, kaunti ya Kiambu. Kamishna wa Kiambu Joshua Nkanatha amehimiza amani idumishwe wakati wote kuanzia sasa kampeni zinaendelea hadi uchaguzi utakapokamilika. Licha ya mvua kubwa kushuhudiwa katika kaunti ya Mombasa, sherehe ziliendelea huku viongozi wakiongozwa na Gavana Ali Hassan Joho wakisisitiza umuhimu wa amani na uimarishwaji wa uchumi wa eneo hilo.
Tukubaliane kwamba huu ni msimu utapita, lakini udugu na urafiki na ujirani ubaki pale pale.
Naye gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo ametoa wito kwa serikali na idara husika kuwanyang'anya silaha wezi wa mifugo na wahalifu wanaosababisha ghasia katika mpaka wa kaunti hiyo na Elgeyo Marakwet. Na kwingineko, swala la wanajeshi wa Uganda kunyanyasa wavuvi katika ziwa Victoria lilitawala sherehe za kuadhimisha madaraka katika kaunti ya Busia ambazo zimefanyika katika eneo bunge la Budalangi. Busara Naman, K24 saa 1.